Yusra Mbarak mwenye umri wa miaka 40, mama wa watoto watatu, ni mwenye huzuni tele. Hii ni kutokana na makovu yenye uchungu mwilini, makovu aliyopokea kutoka kwa mume wake wa ndoa Ismail Jeilan wakati Yusra alipoitisha talaka, hata licha ya koti kupeana barua imfikie Jeilan.
Nilikwenda kuitisha, nilimwambia alikuwa aniache, ikawa hataki kuniacha. Nikaenda kotini nikashtaki, kotini wakanipa barua apelekewe, akapelekewa barua, ikawa bado baada ya siku 14 enda akaripoti ile barua kwamba amepokea, kama na malalamishi yake na yeye enda akaongee. Nikamwambia mimi safari nataka talaka yangu, siwezi kucancel hii kesi. Ikawa baada ya wiki, hiyo wiki ikanibembeleza, hiyo wiki ifuatayo akaamua tu kunyamaza tu.
Mama huyu anasimulia jinsi mume wake alivyomshawishi na sharubati, ila lengo lake ni kumfunga kamba mwilini kisha kutoroka na watoto wao pasi na kutojulikana aliko.
Ilipofika jioni, ilikuwa akanipigia simu akanambia, Yusra, wataka kinywaji gani nikuletee? Wataka juice? Naambia mimi sitaki juice. Akanambia sema juice yoyote ambayo wataka nikuletee. Sasa basi nakuletea juice ya tende. Nikamwambia sawa. Akaniletea juice kama saa 5:30. Mimi nilikuwa nimelalisha watoto kama saa 3 hivi usiku. Nilikuwa watoto wamelala. Yeye alipokuja kitu kama saa 5:30 akaja na juice akaeka kwa fridge. Ilipofika saa 7 mimi nikachukua juice, ikawa ni mwenye kunywa ile juice. Nilipomaliza kunywa ile juice, after 5 minutes pale sikujifahamu tena. Niliona kama nimepotelewa na fahamu hivi, nimelala. Yaani nilipata usingizi after 5 minutes pale pale. Mara kidogo nasikia kama yeye ameingia, nikaanza kusikia yuaongea na ule mtu akisema ameshalala, sasa tuingie tufanye kazi yetu. Nikamwambia Ismail, wafanya nini? Huyo ulioingia naye ni nani? Hapo kiasi cha kuongea akanirukia kwa mgongo wangu, akatoa kamba akanifunga kwa nyuma hivi, nyuma ya mgongo, akanifunga maguu, kisha akachukua mtande wangu akanitatilia na mdomo.
Wasiwasi mwingi unazidi kumpata mwathiriwa asijue ni yepi wanayopitia watoto wake watatu, Mohamed Ismail mwenye umri wa miaka 10, Abubakar Ismail wa miaka 8 na Mbarak Ismail wa miaka 5. Yusra akiitisha msaada kwa umma ili kuwapata watoto wake.
Sasa nawaomba serikali, naomba tafadhalini, naomba usaidizi wenu kwa watoto wangu. Huyu bwana amenikimbia na watoto wangu, mimi amenifanya hivi. Je, watoto wangu watafanya nini?
Kitendo hiki cha ukatili kimekashifiwa na familia ya Yusra, huku ombi likitolewa kwa asasi za kiusalama kumkamata muhusika kisha haki ipatikane.
Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie na haki itendeke kwa huyu mhalifu, ashikwe na adhibiwe, na watoto wetu tuomba warudi wakiwa salama.
David Lukoe, Habari 24.7, kaunti ya Mombasa.